Jina naitwa Fatuma Benjamin Nyambo. Mgonjwa alikuwa anaumwa na miaka kama sijui ni 20 sasa, ni muda mrefu. Kwa alikuwa anaishi ni Dar es Salaam. Kwa huko Dar es Salaam nako akawa anawasumbua, anasema anataka kurudi Mbeya kwetu. Na kwenyewe alijaribu kujinyonga, alikata kamba ya pasi. Akasema nako alitaka kama kujinyonga. Lakini ikawa imeshindikana. Baadaye akawa ameng'ang'ania, akasema yawezekana kweli anataka kurudi nyumbani. Ndio toka wamemleta, sijajua sio ni wiki kama ya tatu hii. Ndio hivyo, lakini maneno yake mara nyingi alikuwa akiongea anasema mimi nakuaga, anasema mimi naenda sokoni, anasema yeye na mimi nakuaga, ukirudi naweza usinikute. Siku za nyuma hizo. Naambia ni sikukutu naenda wapi? Ha, unaweza kukuta nimekufa. Naambia ni kitu kisichowezekana, huu unakemea. Anacheka basi. Kwa leo ameamka, ila toka jana napo hakuwa vizuri, akawa anataka kama kutoka nje. Nikafunga mlango, akawa tumebaki na funguo, na yeye akabaki kuna funguo alibaki nayo, nikamwambia chukua kufuli lingine ndio ubanie basi, akabana hivyo. Kwa hiyo alivyo nani alivyolala, ila usiku halikuwa anatoka na amka, unaona anaenda kupapasa mlango, anarudi, namsikia mnamwangalia, anarudi analala. Ikawa hivyo. Asubuhi ameamka na penyewe akawa anaongea ongea maneno yake kama ya kufa. Mimi nataka kushuka kule chini, siwezi kukaa kwenye nyumba za watu. Naambia nyumba za watu sio nyumba za watu, hapa ni nyumbani. Anasema hapana, mimi ningeshuka tu kule chini. Naambia hapana, wewe endelea kukaa hapa hapa, utashuka ukipata afadhali. Basi mimi nikawa nimetoka, nimemnunulia supu, nikamwambia kula, akamwambia mimi saa hizi sili, nitakula baadaye. Mimi kweli nikamwaga, naenda sokoni, akasema haya. Hapo akabaki kimya. Kweli nimetoka, nimeondoka, nimekaa. Mtoto akawa ametoka shuleni anakuja ndo ananiambia mama, baba kule kajinyonga. Basi kawa hivyo. Nakuja kweli namkuta.
Baada ya kupima vipimo kugundulika ana TB. Hilo naona likampelekea kuchukua mawazo mabaya ya kutaka koja labda ajiwaishi, kwa sababu hata alivyokuwa daa alikata waya wa pasi akajinyonga. Bahati nzuri wakamuoa wakaokoa maisha yake. Baada hapo akadai nirudi Mbeya ambako ndo kwa mdogo wake. Kurudi Mbeya, alipofika hapa kwa mdogo wake anang'ang'ana akakae kwenye nyumba ya mamake huko chini, ambako kupelekea akae peke yake. Shemeji yake akaona sio vizuri akakae huko peke yake, kwa sababu tena walishampa taarifa za kusema huyu mtu muwe naye makini, toka amesikia kwamba anaumwa huu ugonjwa na tabia ya kufanya nini, kujinyonga. Afu tena imeanza kuanguka anguka, na unaona ikamletea kama mawazo fulani sasa kuona haina haja ya kuishi, akajikatia tamaa. Kwa leo nimeonana naye nikamsalimia. Baadaye mke wake huyo shemeji yake kama amemletea supu, akambembeleza bembeleza pale akala. Mimi nikampa pole mama watu, pole kwa kuuguza, akasema asante. Akatoka kwenda kuuza biashara zake sokoni. Huku kunyuma kama amefanya nini, amechukua jukumu la kujinyonga. Akaja mtoto wake mmoja wa mdogo wake, ni mwanafunzi ametoka shule, kufika hapa akakuta amejinyonga, ndio kwenda kumuita mama yake. Mama, baba mdogo kule kashajitundika, sijajua kama ameshakata kauli au vipi. Kutuita na si majirani kuangalia, tunakuta kweli ameshajinyonga. Ndio hayo, ila mimi najua tu marehemu lengo la kujinyonga lilikuwepo.
Naitwa Elina Zablon Mfikwa. Mimi huyu ni shemeji yangu, mdogo wangu ndo ni shemeji yake. Sasa amefika hata mwezi hajamaliza. Kaka alikuwa anaongea vizuri, tunacheka naye vizuri, anasema shemeji, kifua kina nibana sana, lakini kila asubuhi najipa mazoezi ya kupandisha mlima, nateremsha nateremsha. Na mara nyingi utamkuta amekaa hapo jioni jioni ile anaongea. Hata jana tumeongea naye vizuri. Juzi shemeji yake anasema nampikia chips mume wangu, wakawa wanataniana taniana mzima mzuri. Na majuzi ameanguka kifafa. Juzi ameanguka kifafa kwa muda mrefu, kajitupatupa kajitupatupa, baadaye Mungu akamsaidia akapata unafuu. Lakini jana tena nimekuja hapa, shemeji vipi? Ah, safi, lakini kidogo afya yake kidogo ikawa shauri ya kujipiga piga kule alikoanguka. Leo tumeonana naye asubuhi. Sasa na nimetua pombe yangu humu ndani, mimi nauzia hapa. Tumesalimiana. Sasa tunashangaa kitu gani kilichomfanya mpaka ajinyonge. Alikuwa mzima kabisa, tunaongea naye vizuri, na ugonjwa wa kuanguka nasikia hata Dar es Salaam alikuwa anaanguka. Alikuwa anaanguka. Na huku alikuja kwa ajili ya kujitazamia tu kwa mdogo wake. Na yeye amezaliwa hapa hapa Mbeya. Wanamji wa baba yao kwa Songwe hapa, wanamji wa mama yao hapa chini. Lakini tumeshtuka mshtuko wa leo kuambiwa kwamba Ndula amejinyonga, kimetupa masikitisho sana kata yetu ya Itiji.
Kijana tunamfahamu amezaliwa hapa na ndio pao.
Hapa ni kwa mdogo wake alipofia hapa, alipojinyongea. Yeye kwao hapa Majengo hapa. Lakini na nyumba yao nyingine iko hapa chini hapa kwa mama yake. Yeye amefika hapa sio muda mrefu kutoka Dar es Salaam. Alikuwa anaumwa. Kutoka anaumwa ndo amekuja hapa ili kurudi nyumbani baada ya kupata nafuu. Sio muda mrefu toka afike, nafikiri kama mwezi au kama siku 25, 26 yuko hapa. Tulikuwa tunaongea naye kila siku wakati wote, tunapeana mawazo mambo ya Dar es Salaam, anatupa mikanda ya huko, tunamsikiliza vizuri, na alikuwa katika hali nzuri tu, sio kwamba alikuwa anaumwa anatembea amelala, hapana. Alikuwa mtu mzima tu, ila hali yake ilikuwa ni dhaifu kidogo. Sasa mpaka tunafikia siku ya leo kusikia kwamba kijana amechukua uamuzi wa kujinyonga, ni wanakijiji tunasikitika sana, kwa sababu alikuwa hana tatizo, hagombani na mtu, ni mtu mzuri sana. Alikuwa mtu anafanya halmashauri huko, fundi makenika huko, aliajiriwa, baadaye akaacha, akapewa mgongo chake, akaendelea na maisha. Ni ugonjwa tu ukaingia kati, wakamchukua ndugu zake, akaa naye Dar es Salaam huko, amerudi juzi. Tunasikia leo kwamba amejinyonga. Sasa hatujui tatizo ni kitu gani kimemsibu mpaka amefikia kujinyonga. Lakini kijana tulikuwa naye muda mrefu na hana tatizo. Hata jana tulikuwa naye tunaongea naye vizuri tu, tunapiga story. Basi sasa hatuelewi ni kitu gani kimemsibu.
Naitwa Agustino Godfrey Kansapa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Itiji, kata ya Itiji, Mbeya mjini. Jambo la kwanza, tukio lililotokea hapa ni la ndugu yetu kwa jina la utani hapa anafahamika sana, anaitwa Ndula. Umri ni kama miaka 52 hivi, 51 kwenda 52. Na hapa tulimpokea kijijini kwetu kama mwezi mmoja. Alikuwa amefikia kwa kaka yake ambaye ni ndugu yake. Kwa baada ya kumpokea mwezi mmoja, afya yake haikuwa vizuri, na kwa mujibu wa ndugu tulivyokuwa tunawasiliana wakati tunampokea kabla ya tukio hili, walikuwa wametoa taarifa kama ni mtu ambaye ameumwa sana, kwa sababu alikuwa na baadhi ya matukio ambayo kidogo yalikuwa anashtua shtua. Kwa hiyo walinipa taarifa ili kusudi kitu chochote kikitokea tujue kabisa kulikuwa kuna dalili zote za chochote kutokea. Kwa hiyo walitujulisha kama ameumwa muda mrefu sana, na kawaida mtu akiumwa muda mrefu sana kiukweli hata akili inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo mtu tulikuwa tunaishi naye vizuri, ni mtu ameishi miaka mingi japokuwa aliondoka huku, lakini baada ya kurudi amerudi ndani ya mwezi. Lakini nimemfahamu Ndula alikuwa ni mtu mmoja mkarimu sana, mtu wa kuongea na watu, alikuwa sio mtu wa kujichanganya sana. Ndio hivyo vijiweni huku sehemu za pombe pombe za asili, alikuwa mtu wa kusogea hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu yuko vizuri sana. Lakini pia kulikuwa kuna dalili za tukio hili. Kwa mujibu wa wanafamilia, baada ya kufika hapa kuangalia kama kunaweza kukaa kuna namna ya kumuokoa, bahati mbaya tukawa tumechelewa. Toka siku ya jana usiku alikuwa akipiga simu kwa ndugu zake kuambia kuanzia kesho mje kwenye msiba wangu, kesho mje kwenye msiba wangu. Kwa ndugu alijaribu kunifikishia taarifa, lakini sasa unajua tofauti na wenzetu nchi za nje, mnaweza mkasema kuna wanasaikolojia mweke sawa. Bahati mbaya ndio hivyo, ndugu akapuuza, na mimi bahati mbaya nilikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo labda ningekuwa karibu tungejaribu kufika. Kwa hivyo siku ya leo imefika, familia imeendelea na majukumu kama kawaida, familia kujitafutia uchumi wao. Wametoka hapa nyumbani, na kawaida muda ambao amejinyonga alikuwa amepiga mahesabu kwamba hakuna mtu na kunakuwa hakuna mtu nyumbani. Lakini muda huo umefika, basi mama huo anakuja kwa ajili ya kuangalia angalia, kuandalia wanafunzi vitu, basi ndo kama amekuta huyu bwana Ndula amejinyonga.